Tukiwapeleka, iwe ni koti ya Kerugoya, iwe ni koti ya Baricho, wao huwa wanatoka na fine ya pesa kidogo. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuliomba, tulikuwa kule Nyeri, nikakwambia tuko na shida. Kama koti zinaweza ongeleshwa, kukuwe na minimum fine ambayo inalingana na offense ile hawa watu wanafanya. Tukiuliza kama leo huyu mwenye aliuza hii pombe, tũngĩũrio mũthĩ andũ aya makuĩte 17 nĩ faini ya mbeca cigana atĩ angĩagĩrĩirwo gũkorwo agĩtio atĩ nĩguo aume, ona nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akiuma na fine. Mimi naomba sheria iwe inazingatiwa vilivyo. Huku Kirinyaga, Your Excellency, nikiwa hapa nimeuliza maswali kwa sababu nilikuwa nasikiza wenzangu wakiongea, na wale ambao wameongea kuna maneno wametaja, na tutaki tuwe tunaangalia mtu mwingine tunamuonesha kidole na sisi hatujajiangalia. Kwa hivyo chochote ambacho kimesemwa hapa pia nilikuwa nauliza katikati ya serikali ya kaunti ya Kirinyaga. Huku naibu wa rais, baa zile ambazo ziko kaunti ni mingi kushinda shule na makanisa. Ni ukweli ama sio ukweli? Huku Mwea East tuko na bars 330. Mwea West tuko na bars 400. Zote ukilinganisha ni bar 734. Lakini ukilinganisha na shule, shule ni 350 na 70, 370. Unaona namba za bar ni mara mbili ya shule kwa constituency moja. Na shida yetu ni hiyo hiyo, ukienda Central, ukienda Ndia, ukienda Gichugu, shida ni ile ile. Your Excellency, mimi jambo la kwanza nataka kusema hapa, kwa sababu mimi hawa tumepeleka kotini hawana hata license. Tukiwanyang'anya license, wanaenda kotini, wana operate without a license. This particular person did not have a license, kwa sababu nilikuwa nimekataa kuwapatia license, lakini bado wana operate kwa sababu wako na court order. Mimi, Your Excellency, mtanikubalisha kwa sababu kuna mahali mtu anafika anasema sheka na sheka atia. Mimi mtanikubalisha tafadhali, na naomba munipe ile protection. Mimi leo nataka kusema hivi, baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo, closed, and a new process ya kuverify na licensing ianze. Baa zote za Kirinyaga zimefungwa. County government ya Kirinyaga ikiongozwa na Governor Anne Waiguru has withdrawn all the licenses ambazo zimepewa. Uwe na license ama hauna license, leo baa zote zifungwe. Halafu tuanze process tena ya kuanzisha verification. Kama iko mtu yeyote ambaye ako na historia ya kuwa amepelekwa kotini kwa kukosa kulipa license ama kuuza pombe haramu, kama uko na historia, hautapata license Kirinyaga County to operate. Togeshegana neshekatia. Hatutakuwa tunakaa chini, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Na watoto wetu, baba zetu, mama zetu wanauliwa kwa sababu ya a few greedy people ambao wanataka kuweka tumbo zao mbele ya maisha ya watu wa Kirinyaga. Mimi sitasimamia hapo, Your Excellency, kwa sababu najua wewe utafanya kazi ya upande wako, na upande wako wa polisi kuna ma OCS tuko na shida na wao wametajwa. Mimi wacha nikuambie upande wangu, nataka kutangaza leo kwa maafisa ambao wanafanya kazi kwa serikali ya county government ya Kirinyaga, na naongea nikiangalia nyuma kwa sababu najua wako nyuma yangu. Nimeambiwa na kwamba niko na staff wangu 11 ambao wako kiasi ya directors na below, wako na bars zao kama biashara. This is the directive from me. Utachagua hiyo bar ama kufanya kazi kwa county government ya Kirinyaga. From today, if you own a bar, you will not come to work for Kirinyaga County Government. And I'll tell you why. Kwa sababu hii kazi ya unasikia watu wana operate bila license kwa sababu wanashirikiana na wenzao. Wao wote wako kwa association moja ya wale ambao wanafanya biashara ya bar. Kwa hivyo tutashinda hapa tukiongea kutoka asubuhi mpaka jioni. You have a choice. And your choice is simple. I have your names and we know which bars you run. You will not apply for a license from Kirinyaga County to operate a bar while you're working in Kirinyaga County government to try and enforce the regulation for bar owners. Hiyo tumekataa. Tugeshegana nesheka atia? Shegana nesheka atia? Tafadhali, ukitaka kufanya biashara ya kando, unaweza kuweka soko ya nyanya, unaweza uza butchery ya nyama, unaweza weka soko ingine ya avocado, si ndio? Lakini tukisema ati sasa nitawawacha muwe mnakuwa na hata nikisema nini kwa ofisini takuwa najiongelesha, kwa sababu nyinyi wenyewe mtakuwa mnasukuma hiyo biashara, kwa sababu you are conflicted. Kuna ile kitu tunasema conflict of interest. Your Excellency, umesikia ma OCS wametajwa. Kuna wale wako hapa Mwea, nitakupatia majina, ambao wanajulikana na wananchi, ambao wanachukua pesa na hongo na ndio wana protect hawa watu. Your Excellency, mimi nataka kutaja watu wengine wamenisumbua sana kwa sababu ya hii pombe. Nitaje ama nisitaje? Nitaje nisitaje? Kuna watu huku Kirinyaga wamejiweka juu ya sheria, juu ya serikali, juu ya watu wote, wanaitwa Bar Owners Association. Na hao watu tunawajua, wako kati yetu. Hao ndio wako na kamiti ambao wanachangia pesa. Tukishika mtu mmoja tufunge baa yake, hao wote wanashikana wanaenda kotini kwa sababu wako na kiti. Hao watu hata walipi license, hawalipi taxes, they are above the law. Mimi nataka kuwaambia kwa sababu mimi nadhani nimepewa ruhusa na watu wa Kirinyaga. Ni moja kitekreti andũ a Kirinyaga, mumenikubalisha kwa sababu hatuwezi kuwa tunakuja mazishi. And I hope and pray that your consciences are pricked. Mahali wamekaa, kwa sababu tumebishana na wao siku mingi sana kuhusu hii pombe. Na hope kwa sababu nilikuwa nawaangalia nione kama wamekuja hapa. Hii picha ya hawa ambao wametuacha iwafikie.